Amen. Makofi kwa Bwana mtumishi wa Mungu anapokuja kusema na kanisa, atatutambulishia na huyo aliyeambatana naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jameni, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama alivyosema mchungaji, ninaitwa Mchungaji Richard Chidundo. Tunafanya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kipekee kabisa ambayo tumeipata kufika mahali hapa, kanisa zuri la ICC. Na hongereni kwa kazi kubwa ya Mungu ambayo mnaifanya mahali hapa. Mungu awabariki sana. Lakini nitoe shukrani za pekee kabisa kwa uongozi kwa baba mchungaji kiongozi Dr. Gerard Ole Nguyaine pamoja na mama, lakini pia na wachungaji wote waliopo na viongozi, wazee wa kanisa na wote ambao mnamtumikia Bwana katika nyumba hii, pamoja na ninyi ambao mmechukua nafasi hii kuja kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi pamoja nami nimeambatana na mke wangu. Ilionekana ni vyema tuje wote kwa ajili ya kizazi hicho ambacho mmetuamini kwamba tunaweza tukakilea kwa namna moja ama nyingine, tukafikisha ule ujumbe ambao Mungu anataka waupate. Kwa hiyo nimeambatana na mke wangu, anaitwa Adeline, anaweza kasimama. Hata mkimpigia makofi itasaidia kidogo. Amen. Asante sana. Basi nadhani hayo kwangu mimi yananitosha. Twende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Okay. Kwanza niwapongeze na vijana wazuri sana. Wako very smart, wana maswali magumu na wanajua kabla hujaongea. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu mnawaombea, wataendelea kuwa katika mikono salama ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. So nami nimepata kuzungumza nao kutokana na theme yao ya kongamano ni 5G. Kwa tulikuwa tunazungumzia mambo ya 5G na tunaelezea 5G ya kidunia inavyofanya kazi, lakini jinsi ambavyo wamejaribu kuiga 5G ya Mungu ambayo spidi yake ni kubwa kuliko ya hii dunia. So tuko tunajifunza na tunaendelea. Leo tulianza na tutaendelea. Sasa naomba tukajifunze kidogo kwa habari ya neno la Mungu. Na kwa kuanza, naomba tufungue Biblia yetu katika kitabu cha Waefeso sura ni ya 14 mstari wa 11, sorry, Waefeso 4:11 mstari Waefeso 4:11 mpaka mstari wa 13. Tutaanzia hapo, na kama tunaweza tukasoma wote kwa sauti, halafu itakuwa imetusaidia tusome neno la Bwana. Kama tunaweza tukasoma wote kwa sauti, 1 2 3. Toa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Twende. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote Tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Sasa tukiangalia vizuri kwenye mstari tuliosoma, Paulo anajaribu kufafanua makundi kadha wa kadha ambayo Mungu ameyatengeneza ama Mungu aliyaacha ama Mungu anayatumia kwa namna mbalimbali, kwa namna tofauti tofauti, na anaeleza kwamba kuna kazi maalum ambayo amewa assign. Mstari wa 12 anasema, twende mstari wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa maana ya kwamba awe mtume, awe nabii, awe mwalimu, awe mchungaji, awe ni mwinjilisti, kazi yao haijatofautiana. Kazi kubwa ama kusudi lao kubwa la huduma ni kuwakamilisha watakatifu. Kwa nini wawakamilishe watakatifu? Anatoa maelezo. Hata kazi ya huduma itendeke. Aha. Alafu hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa wana kazi moja ya kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Manake kila mtakatifu anakamilishwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo tunapokuwepo pamoja wote tunakuwa tunajijua kwamba sisi ni watendakazi pamoja na Bwana. Kuna jukumu maalum ambalo Mungu ametupatia kulifanya, na ndiyo tunachokisimamia hicho. Lakini anasema ili mwili wa Kristo ujengwe. Manake mwili wa Kristo unajengwa kwa sababu ya kile pia tunachokifanya katika mwili wa Kristo. Manake kila mmoja ni wa muhimu sana katika mwili huu wa Kristo. Lakini anasema mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapoufikia, sababu lengo kubwa sasa, kusudi ni ili tunajenga mwili wa Kristo, lakini kazi ya huduma itendeke. Lakini kuna sababu anasema mpaka tuhakikishe ya kwamba tumeufikia umoja. Hili ndio ombi la Yesu wakati anaondoka katika Mathayo, Yohana sura ya 17, asema naomba wawe na umoja kama ambavyo sisi tuko wamoja. Lakini anasema umoja wa imani. Manake kuna imani nyingi. Kuna imani nyingi. Lakini anataka sisi tuwajenge watu wafike kwenye umoja wa imani na kumfahamu sana, sio kidogo, na kumfahamu sana. Nani jamani? Nani jamani? Mwana wa Mungu. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Sasa ili kujua hilo, nataka niweke msingi wa somo ambalo tutaanza nalo kwamba mimi ni kanisa. Mimi ni kanisa. Unaweza ukasema pale mimi ni kanisa. Kama ukijiamini zaidi ni nzuri, sema mimi ni kanisa. Mimi ni mwalimu jamani, kwa hiyo napenda tuzungumze. Okay. Na katika somo hili tutaangalia picha ya mwanamke na kanisa. Tunaamini kwamba Biblia inatumia picha mbalimbali kufikisha ujumbe wa aina mbalimbali. Kwa mara nyingi Biblia itatumia picha za aina mbalimbali kutaka kumdhihirisha Kristo au kutaka kulidhihirisha kanisa au kutaka kuonesha kitu fulani ambacho anataka mwenyewe akioneshe. Sasa tutaona katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ya 16 na mstari wa 17. Anasema, tunaweza leo mtasoma na mimi kwa nguvu sana. Tunaweza tukasoma kwa pamoja, 1 2 3. Anakaa ndani. Kina nani? Mtu mmoja au watu wengi?
Huwa kuna wakati tunadhani labda ni mimi peke yangu. Anasema hamjui, yani sio haujui. Manake hii ndio inakuja baadaye inaleta changamoto, kwa sababu utakuja kuona kila mmoja anaibuka kivyake vyake. Anasema hamjui, yani mkiwa wamoja hivi. Kumbuka kuna kazi ya umoja, kuleta umoja wa imani. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, kwa maana ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hivyo unavyomuona mwenzako ndivyo unavyojua kwamba hili ni kanisa. Yaani hujawa kanisa peke yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haujawa kanisa peke yako. Yaani vile unavyomuona mwenzako ndivyo unaanza kujua kwamba nao sisi ni kanisa. Manake kama hujamuona mwingine bado hujapata picha ya kanisa. Kwa sababu ili Roho akae, utaona ni lazima tuwe katika umoja. Si anasema hapo ndipo Mungu anapoamuru baraka. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Lakini unakumbuka ili Roho Mtakatifu ashuke, basi ilibidi wawe pamoja katika chumba cha juu mahali pamoja, alafu Roho Mtakatifu akafanya nini? Akashuka. Lakini anasema, twende mstari wa 17, kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo hekalu lenyewe liko wapi? Ndio sisi. Amina. Very good. Matendo ya Mitume 7:48. Matendo ya Mitume 7:48 tunaweka msingi. Anasema hata hivyo Mungu aliye mkuu sana hakai kwenye nyumba iliyojengwa kwa mikono ya nani jamani? 7:48 Matendo ya Mitume. Anasemaje? Ila yeye alijua aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii. Hakai kwenye nyumba zilizofanywa kwa mikono kama anavyosema nabii. Anakaa kwenye nyumba gani sasa? Aliyoifanya mwenyewe. Nyumba aliyoifanya mwenyewe ni ipi? Ni ile nyumba ambayo inatambua uwepo wa Roho Mtakatifu, inayotambua kwamba Mungu anakaa ndani. Kwa sababu inaweza ikawa nyumba halafu isipotambua kwamba wao ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana ya nyumba kwao inapotea. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kanisa ni hekalu la Mungu na ni makao ya Mungu, na halijatengenezwa kwa mikono ya binadamu. Makao haya huitwa pia mji mtakatifu. Ufunuo wa Yohana 21:2-3. Nataka tusome wenyewe ili tuone picha tunayoitengeneza kwenye kipindi chetu. Anasema, ndipo nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya. 21 ni Ufunuo 21, mtumishi wa Bwana, mstari wa 2 mpaka wa 3. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya. Tusome 1, 2. Ukishuka kutoka kwa Mungu, umewekwa tayari kama, kwa hiyo unaweza asiwe ni bibi harusi, ila ni kama, amina. Amina. Inaweza asiwe bibi harusi ila ni kama bibi harusi. Umepambwa kwa namna fulani, ni kama bibi harusi. Anasemaje? Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye aha, wow. Tunaanza kuipata picha. Anasema nikauona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu ukiwa umeandaliwa kama huo mji aliouona umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Lakini Anasikia sauti, anasema tazama maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu. Tukiangalia mstari wa mbele kabisa 21:9-10, kitabu hicho hicho cha Ufunuo, tunaweza tukasoma 21:9 mpaka 10. Maandiko ni mengi kidogo, ndio tunakuja kwenye somo letu ili tujue. 21:9 Ufunuo wa Yohana. Tusome. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile, naye akanena, nami nitakuonyesha yule mke. Mstari wa 10, mrefu akanionyesha ule mji mtakatifu. Ule mji si ndio alikuwa yule bibi harusi, si ndio? Aha. Okay. Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Aha. Sawa. Nilikuwa nasema kanisa ni kama mji mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma maandiko hapo, tunathibitisha. Anasema, analilinganisha kanisa na mji mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo mji mtakatifu katika muktadha huo ni makao ya Mungu na unaitwa bibi harusi ama mke wa mwana kondoo. Kwa hiyo bibi harusi ni kanisa, yani makao makuu ya Mungu. Kwa hiyo tukitaka kusema makao ya Mungu yako wapi sasa hivi? Makao ya Mungu yako wapi? Watu wa ICC, Bwana Yesu asifiwe. Makao ya Mungu yako wapi sasa? Ukiwa mbinafsi tu unachomoka kwenye uhalisia. Anasema hamjui ya kuwa ninyi pamoja. Yaani hapa mlitakiwa mseme ndio hapa, maana ndio kafika, ndio kwenyewe, maana ndio sisi, kwa sababu sisi ndio hekalu la nani? Oh, haleluya. Aya, Wakorinto wa pili 11:2. Wakorinto wa pili 11:2. Tusome tena. Maana aha, we mpo hapo. Paulo anasema naonea wivu nyinyi. Mimi bwana nilitoa kama posa, posa ni kama alitoa posa kwamba anataka amletee Kristo bikira safi, mwanamwali. Tafsiri zingine zinasema amletee Kristo mwanamwali. Huyo mwanamwali ni nani? Jamani, huyo mwanamwali ni nani? Kwa Paulo analilinganisha kanisa na mwanamwali. Hebu tuangalie picha nyingine chapchap za namna ambavyo kanisa limechukuliwa, alafu tutaendelea. Picha nyingine tunaweza tukaona kanisa linaonekana kama nyumba, na kuthibitisha hilo tunaweza tukasoma katika Waebrania sura ya 3 na mstari wa 6. Twende Waebrania 3:6. Oh. Aya. Tusome. Bali Kristo juu ya nyumba ya aha, ambaye aha, kama tutashikana tu kama tukishikamana, sio kidogo kushikamana Basi tunakuwa nyumba yake. Amen. Aya, waraka wa kwanza wa Petro 4:17. Mkichoka mtumishi hapo umechoka sasa, endelea kuongea. 4:17, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4:17. Tusome tena. Aha. Na ikianza kwa nyumba ya Mungu ni kina nani? Sasa anauliza kama hukumu itaanza kwetu. Sasa ikaanza kwenye nyumba ya Mungu. Halafu anaweka zile alama za kuonyesha anakazia maarifa ya nyuma, anasema na ikianza kwetu sisi, sasa wale wasioamini itakuwaje? Tunathibitisha tu kwamba sisi ni nyumba ya Mungu. Haya, andiko la mwisho katika hilo ni Timotheo wa kwanza 3:15. Timotheo wa kwanza 3:15. Aha. Moja, mmechoka watu wa Mungu. Twende. Ehe. Iliyo tumekubaliana sasa kwamba sisi ni nyumba ya Mungu bila utata. Maana sisi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa, kwa hiyo inabidi tutumie kuwa mtu mkamilifu hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha nani? Cha Kristo. Lakini tunaitwa matawi. Kwa baadaye nitakapotumia maneno yoyote matawi, nakupa haya maneno ndio zile kodi ambazo tutakuwa tunazitumia. Kwa hiyo usije ukasema ananihitaje tawi huyu, ananihitaje shamba huyu. Jamani, amina. Yohana 15:5 hiyo tunaifahamu. Mimi ndimi mzabibu na ninyi ni, bado tunabisha hapo, tunaenda sawa. Lakini tumeitwa kondoo sawa sawa na Yohana 10:27 hata 28. Anasema kondoo wangu husikia sauti yangu na mimi nawajua, na sio tu nawajua, wananifuata. Amen. Lakini sisi pia kama kanisa tunaitwa mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai. Fikiria wewe ni jiwe lakini lililo hai. Waraka wa kwanza wa Petro 2:5 anasema ninyi pia kama mawe yaliyo hai mmejengwa kuwa nyumba ya roho. Kama mawe yaliyo hai. Nilikuwa najiuliza haya mawe yaliyo hai yako sehemu gani? Au ni mawe ya namna gani? Mawe ambayo yanaweza yakawa hai. Lakini pia sisi tunaitwa kama mwili wa Kristo. Tunaweza tukasoma hili, naomba tusome kwa sababu ndo tunakoelekea. Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18.
Wakolosai 1:18. Aha, 1, 2, 3. Okay. Sawa. Kwa hiyo sisi pia tunaitwa mwili wa Kristo. Amen. Amen. Nilitaka tupate huo muktadha ama maelekezo hayo mazuri ya kututambua kwamba sisi ni kanisa. Sasa tunaingia kipengele hiki na tumemwomba Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu atufungue na kutusaidia. Sasa leo tunataka tuliangalie kanisa kutokea mbali kabisa, kitabu cha Mithali 7 mstari ni wa kuanzia wa 7 mpaka wa 20. Ni kastori kazuri, naomba tukasome kama hamtojali. Alafu tutakuwa tunamalizia hapo. Ni kama story haina habari ya kanisa hapo, lakini tujitie moyo, tutaliona kanisa la Bwana. Haya, moja tusome, ni kastori kazuri sana. Ndio. Du. Akambusu. Leo. Ndio. Mdalasini. We. Jamani, Biblia hii. Wow. Aya 21, malizia tu kabisa hii kesi ishe. 21 au mstari umeisha? Haya. Okay. Sasa tunaenda. Unakumbuka mimi ni kanisa. Sisi ni kanisa. Amen. Sasa ngoja tulione kanisa la ajabu sana hapo kwenye hiyo sura. Tuko tayari twende? Tuko tayari jamani, twende? Amina. Sasa kuna sifa za kijana hapo. Sifa ya kwanza anasema nikaona, mstari wa 7, katikati ya wajinga nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Sasa sifa yake ya kwanza, yeye ni simple. Lugha ya Kiingereza iliyotumika ni kijana simple fulani, mpole lakini mjinga. Moja, sifa ya kijana huyo. Lakini ni mdogo, manake umri wake sio mkubwa, yaani umri wake sio umri kamili. Lakini jambo la tatu, hana akili. Hii ni mbaya zaidi, manake hawezi kupambanua. Lakini sifa yake ya nne, yeye ni miongoni mwa vijana. Sio kwamba alikuwa kijana peke yake, no, yuko miongoni mwa vijana. Lakini hawa vijana Anasema yeye yuko miongoni mwa wengi, lakini si kwa wale wenye hekima kuliko yeye. Maanake yuko miongoni mwa wengi ambao hawana hekima kama yeye. Na tatizo analokutana nalo kijana huyu wa kiume ni kutokana na ukosefu wa kutambua. Manake kwa lugha nyepesi, huyu kijana hana fundisho, hana chakula kinachoweza kumsaidia kupambanua nani anayekutana naye kwa wakati gani. Kwa yuko mwepesi mwepesi mwepesi, laini, simple. Lakini kijana huyu sasa anatupa picha ya wale ambao hawajaingia ama hawana uwezo wa kula chakula kigumu, hawajazoea matumizi ya vyakula vigumu. Niwape siri, vijana wenu wanajua. Mimi nimeshangaa sana, wanajua mpaka unasema hii ndio artificial intelligence inafanya kazi. Watoto wako nondo, lakini nondo kwenye nini sasa? Ndio balaa hapo linaanzia. Anajua nini ya darasani heko, na ya Mungu pia yapo, lakini yamechanganyikana. Simple, kijana mlaini, akili yake si kubwa. Chakula, kuna wakati fulani mimi nimekulia pia kwenye familia ya kichungaji. Wakati fulani tulikuwa ukiwa mdogo mdogo unaambiwa tulia, huyu ana huduma fulani, tulia tulia tulia. Unaenda kidogo, baadaye unafika miaka mingapi, wanasema ehe, umeanza kuja kuja. Yaani wewe umeshamaliza, ila wao wanasema ndio umeanza kuja kuja. Sasa matokeo yake wakati wanafikiria kwamba niko tayari sasa kuanza huduma, mimi sikuwa tayari, nishavurugika. Hii ni roho ya Sauli. Sauli anamwambia Daudi, bwana mdogo, yule Goliati unayemuona yule hutamuweza kwa sababu zifuatazo. Mwenzako amekuwa akipigana vita toka uzee wake, si ndio anavyosema? Toka ujana wake alikuwa akipigana vita. Sasa anamshtua huyu kijana, wewe hutaweza kupiga. Sasa swali rahisi, kama yeye alianzia ujanani na mimi si ndio kijana mwenyewe, kwani sasa na mimi nisiliamshe hapa nituanzie hapa hapa? Yaani kwani shida iko wapi hapo? Roho ya Sauli inasema tulia, tulia, bado bado bado. Na vyakula vinakuwa vilaini. Kwa sasa yanapokuja mafundisho ambayo watu wanatamani kuyasikia. Unajua kuna vitu vinasikia, vina raha kuyasikia. Kuna vitu bwana, akija tukinani, siku moja nimeitwa mahali semina, wakasema tukupe kichwa ambacho kitavutia watu. Nikasema we, hebu tajeni vichwa, aina za mapepo, vibwengo, vinyamkela vile, aina hiyo ndio title. Utajua namna wachawi wanavyofanya kazi. Nikasema sijawahi kuloga, sijawahi kuwa mchawi. How can I know that? Nawezaje kujua namna wachawi wanaweza kufanya kazi? Sasa kwa sababu kijana wa watu halagi chakula kigumu, anaambia hivi vigumu hivi sio saizi yako, hivi sio saizi yenu. Pastor Aaron hapa anaweza akawa shahidi. Kuna vitu madogo wamepiga pale mpaka unasema hii mbona ni kubwa kuliko hii. Kumbe sisi tunadhani ni wadogo, wao sio wadogo. Ni watu wazima walioko kwenye umbile dogo. Ni watu wazima wenzetu, isipokuwa tu tumewazidi miili na nini na umri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kakijana hapa na kuna picha ya kanisa ambayo tunaipata. Kijana wa watu hajui mambo mengi, hana hekima. Kwa matokeo yake kinachotokea, anakosa kupambanua kitu gani akifanya. Wale watu waliponiambia, nikaambia hiyo mimi siwezi kufundisha semina ya kujua mapepo.
Kwanza naanzia wapi? Manake majina yenyewe ya malaika wale watakatifu najua sijui wawili wale, Gabrieli na nani yule malaika mwingine yule watakatifu. Jamani, wale malaika au nani anajua malaika watakatifu wengi? Naam, Mikaeli na nani mwingine? Haya, mnitajie watatu. Ni nyinyi mmenyamaza tena, tulikuwa tunaenda vizuri. Wako malaika wawili tu kwenye Biblia. Lakini utakuja kushangaa sasa, mapepo tuna orodha ya majina. Fika mtu anataja mpaka, alafu anakuambia mengine yanakaa kwenye pua, mengine yanakaa kwenye njia panda, mengine yanakaa juu ya miti mikubwa, mengine usiku bafuni ukijichanganya tu yapo. Kapewa chakula ambacho kinatengeneza hofu. Ukitoka hapo tunaitaga maombi ya vita. Haleluya jamani, haleluya. Maombi ya vita. Ukitoka hapo ni vita, maana umeambiwa yako njia panda, na kama unakokwenda kuna mtaa wa makaburi, hapo ndio nyumbani kwao kabisa. Kwa hiyo sasa mtu ili awe salama akifika kwenye makaburi pale inabidi abadilishe gia, na kama alikuwa anatembea mwendo wa kawaida inabidi aongeze, lakini sio tu mwendo, anaweka na tenzi. Cha kutumaini sina ila damu yake, ili apite kwenye eneo la makaburi. Huyu ametoka kanisani akiwa na roho ya hofu, lakini Timotheo anaambiwa sisi hatukupewa roho ya hofu, tumepewa roho ya nguvu. Manake napokuwa kanisa, nikitoka hapa niondoke na nguvu, niondoke na upendo. Sijui kama naongea na watu. Haleluya. Nikitoka hapa niondoke na nguvu, lakini niondoke na sound mind, not confusion. Kwa sababu hatukupewa roho ya kuvurugwa. Anayevuruga ni Ibilisi. So what is the message? Manake pepo sio message yangu mimi. Shetani na mama mkwe wake, that is not my concern. Kristo ndio ujumbe wa kila siku, ndio habari ya mjini, kwa sababu mimi ndio mwili wake. Lakini anasema, kwa hiyo shetani dogo unamchukuliaje? We dogo unamchukuliaje shetani? Sina namna nayoweza kumchukulia shetani, na hapaswi kuwa mada mdomoni mwangu, kwa sababu anasema mpaka tufike mahali pa kumjua sana shetani. Nyinyi labda mjafungua upande wa pili, Biblia zenu ni zile za zamani. Kumjua sana Maimuna, vibwengo na vinyamkela, kujua sana mbinu za wachawi. Anasema mpaka tutakapomjua sana mwana. Kama unapiga makofi tu piga makofi kabisa, ijulikane kwamba umeamua kupiga makofi. Jamani, haleluya. Akasema sasa we dogo, sisi ndo tunakupangia. Unajua ili walete watu, ni walete kwa nani? Kwa shetani, kwa Kristo? Kijana, hebu tuangalie mistari, tuangalie. Tunataka tupate picha. Tuko kwenye Mithali. Mstari wa 8 anasema akipita njiani karibu na pembe yake, akawa ameishika njia inayoenda nyumbani kwake, nyumbani kwa mwanamke. Tuko sawa? Yuko kwenye pembe. Pembe tukisema ni kona jamani. Amen. Kona inakutanisha kuta mbili. Si unaona ile pale? Kuta wa huku na ukuta wa huku tumekutanisha pale. Sasa mwanamke ni mjanja. Kumbuka ni kama bibi harusi kanisa. Nazungumza mwanamke kama kanisa. Ni mjanja mjanja. Kwa anakaa kwenye kona pale. Sasa lakini wakati gani anaenda kwenye hiyo kona? Angalia wakati wa machweo, jua likipungua nuru yake, na wakati wa giza giza. Haendi asubuhi kwenye mwanga unaotosha. Anaenda wakati ambao kuna kagiza giza.
Hii inaonyesha kanisa hili limeamilishwa na mwangaza wa sehemu. Yaani ni kanisa linapenda mwanga kidogo. Halitaki mwanga mwingi, linapenda mwanga kidogo. Sasa ninaposema kanisa, kwa sababu sisi tunakuwa ni mwili, kwa hiyo unaweza ukakuta na wewe ni kiungo, si ni sawa eh? Amen. Huyu anapenda ukweli nusu. Hapendi ukweli wote, anataka ukweli kidogo. Hataki nuru sana. Anasema yaliyofunuliwa Kumbukumbu 29, yaliyofunuliwa kwetu sisi ni ya nani? Hilo andiko hatulijui jamani, watu wa Mungu tuseme. Ni ya nani? Ya kwetu sisi na yaliyofichwa ya nani? Alafu wanasema hatuna majibu. Hatuna majibu katika hilo, kwa sababu wameulizwa swali gumu. Wanasema sasa hatuwezi kung'amua hili jibu, limetushinda. Jamani, yaliyofichwa ni ya Mungu mwenyewe. Tutamuuliza siku tukifika huko mbinguni. Haleluya. Endeleeni kuwa na maswali yenu hapa ya hifadhini, sawa. Siku tukifika mbinguni sasa ndiposa tutamuuliza Mungu lile swali, mbona tulikosa jibu lake, itakuwaje? Kumbe Musa anawaambia jamani, yaliyofichwa ni ya Mungu, lakini lililokuwa limefichwa ni lipi? Waibrania anakuja kueleza, mababu walitamani kuona, manabii walisema habari zake, hawakuona. Sijui Musa alitabiri, hakuona. Jamani, wakaja majaji, waamuzi wale, watu mbalimbali wakasema hawakuona habari zake, lakini sisi tumeziona, sisi tumeziona. Maana ile siri ambayo ilikuwa imefichwa, ile siri ambayo ilikuwa imefunikwa, watu hawakuiona, sasa inaonekana. Yaani Kristo Yesu anaonekana, yuko dhahiri, yuko wazi. Wakitaka kumuona waje kanisani, manake kanisa ndio picha ya Kristo mwenyewe. Mwangalie mwenzako, mwambie vilishawekwa wazi, jitafute tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 10, twende. Ana mavazi ya kikahaba. Ana moyo wa hila. Manake ni aina ya kanisa linaloshawishi ya kutia chumvi. Samahani wanawake, sina fundisho lingine ninapotaja hapa. Yaani huyu mwanamke amevaa wigi kwa mfano. Msichukue ambalo sijalisema. Kope za uongo. Nilikuwa nafanya, kuna kope za uongo siku hizi. Huwa zinazidi kidogo, zinaongezeka. Amina. Ana tabasamu la uongo, tabasamu la mapokezi. Anafanya makeup, uso wa uongo, ana fake presentation. Ni kanisa hili. Lakini anafunua mwili wake. Lakini ana urefu wa uongo kwa sababu amevaa high heel. Na sijasema kuvaa hili ni dhambi. Usije ukaondoka, oh, yule mtumishi aliyekuja leo jamani katuponda wenye kope zetu bandia. Sijasema. Nataka nikuonyeshe tu picha ya kwamba yuko mtu halisi alafu yuko aliyezidishiwa mbwembwe. Na ni ngumu sana kumwelewa halisi kama umekutana na aliyezidishiwa mbwembwe. Sio kama naongea hapa. Ni ngumu, yani ni ngumu sana kutambua yule ambaye amezidishiwa mbwembwe kwa sababu umeshakutana na huyu ambaye yani huyu halisi huwezi kumuelewa haraka. Kwanza utaona huyu halisi ndio wa uongo, ameishiwa nguvu, hana upako, haelewi anachokifanya, na kwa sababu wenye mbwembwe walikuja wakasema ili uone nguvu ya Mungu inatembea mahali ni lazima watu wagaragare. Sema amina kubwa. Watu wasipogaragara, wasipo dondoka dondoka, hakuna nguvu ya Mungu hapo. Lakini bahati mbaya wanaodondoka leo watadondoka na kesho kutwa asubuhi, na wiki ijayo tena Jumapili wanadondoka. Kutoka Januari mpaka Disemba kazi yao ni kugaragara na kudondoka, na wewe unadhani ya kwamba that is right. Unasema umeona nguvu ya Mungu ile pale, ndio watu wanadondoka. Sasa kanisani kwetu hapa labda mtakuwa mnadondoka. Sasa kanisani kwetu hapa, kanisani kwetu hawadondokagi. Nakwambia ukiombea watu wamesimama kama milingoti pale, nguvu ya Mungu hakuna. Nguvu ya Mungu haipo kwenye kugaragara.
Nguvu ya Mungu ipo kwenye transformation, ipo kwenye mgeuko wa akili yako imfananie Kristo. Kuliko ugaragare, tafuta kwanza kumjua Kristo, maana unapomjua Kristo ndiyo nguvu yenyewe. Haleluya. Kusoma katika Mithali sura ya 24 mstari ule ni wa 5, anasema mtu mwenye hekima ana nini? Ana nguvu. Si ungetuwekea pale Mithali 24 mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu. Mithali, wasije wakasema yule mhubiri mgeni kaleta maandiko yake. 5 mstari wa 5. Oh. Tumishi, mstari ni wa 5. 5. Okay? Can we read? 1, 2, 3. Naam. Tunaongezea wapi nguvu? Maarifa. Tunapata wapi nguvu? Hekima. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Sasa badala ya kugalagala kukomboa kitovu leo, kesho ukakomboa sikio, kesho kutwa ukakomboa pua, kesho kutwa ukakomboa nyuso, kesho kutwa ukakomboa miguu, jaa hekima ya Mungu, maana hiyo ndiyo nguvu, hiyo ndiyo nguvu na huo ndio uweza, kwa sababu tunamshinda shetani kwa neno na kwa damu ya mwana kondoo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana ana makeup, kanisa lina makeup, ana muonekano kama anaenda lakini haendi, kama ndio mwenyewe lakini sio mwenyewe, lakini ana moyo wa hila, moyo wake umeharibika, ni mtu anataka kujinufaisha mwenyewe. Huyu ni mwanamke jamani, si ni kahaba? Si unaona kule mbele tena anajieleza vizuri kabisa, mume wangu kaondoka. Kwa hiyo unapokuja ujipange, ujipange. Anaposema mume wangu kaondoka ni picha ya kusema kwamba Yesu kaenda mbinguni, yuko mbali, mimi sasa ndo nimebaki mwenyewe hapa najimwayamwaya. Kwa hiyo unapokuja ukitaka maombi toa hela kwanza, ukitaka kunani kufanyaje, wangapi wanataka kuinuliwa hapa? Hamtaki kuinuliwa? Msiwe hivyo bwana, tuinuliwe. Amina, tuinuliwe jamani, amina. Na hii inasumbua. Kumbe tumekwisha inuliwa pamoja na Kristo. Maana yeye alipozikwa, Biblia inasema tukazikwa na yeye. Alipofufuka, anasema tukafufuliwa na yeye. Akapaa, akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hajaenda peke yake, ametuchukua na sisi tumeketi pamoja na yeye. Unataka kuinuliwa zaidi ya Mungu, sasa utakuwa wapi? Kule Dar es Salaam tuna mambo mengi, Mungu atusaidie. Haleluya. Lakini ni aina ya kanisa, mstari wa 11 anasema amejaa kelele na ukaidi. Hii ni aina ya kanisa ambalo linapenda kelele kuliko kuwa na sikio linaongea sana kuliko kusikiliza sana. Kwa hili kanisa linakosa kusikia still voice of God. Kale kasauti kadogo ka Mungu wanakakosa kwa sababu wanataka mbwembwe. Jamani, sisi ni hekalu la Bwana. Haleluya. Siku moja nikiwa mahali kwenye huduma, ati nafundisha na ubiri, si pepo akaanza, wakati nilikuwa bado na mimi nakuwa kwenye huduma. Si pepo, unajua pepo ni dili kwenye nani kule? Ni tenda tunaita sisi. Basi kapepo kakapiga kwe kwe. Nikasema ya upako ni mkubwa. Mleteni. Si unajua ile mleteni. Yaani kwamba sasa kazi yake leo ndio mwisho. Na kulikuwa na flow ya neno, kulikuwa na jamani, Roho Mtakatifu alikuwa anafungua vifungo, anaondoa watu kwenye giza, anawaleta kwenye nuru. Kapepo kakapiga kwe kwe, alafu na kengine kakamuitikia kwe kwe, vimetumwa, sisi hatuna taarifa, vikaja pale mbele. Nikatangaza nikasema sasa nguvu ya Mungu ndio imeanza. Ina maana wakati wa ujumbe ule nguvu ya Mungu ilikuwa kumbe bado haijaanza. Mpe mic, mpe mic. Pepo anapewa nini? Mic. Sio huko. Ni huko nani huko? Huko nilikotoka. Pepo kapewa kabisa mic. Mweke mic. Anasikika bwana kwenye vyombo kabisa. Nilisema Nguvu ya Mungu iko hapa, na leo ili pepo litajua ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli. Nikaacha ujumbe, nikakomaa na pepo. Na pepo sasa ana kazi ya kunipe. Niko kiunoni. Haya, haya, achia kiuno chake, achia kiuno chake. Nimehamia kifuani. Haya kifua, haya, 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 masikio yake, masikio, masikio. Na sijui kalikuwa kametumwa basi na kenyewe kanaanza kujisemesha. Najisikia kizunguzungu. Bado pepo lipo humu, haiwezekani pepo litoke ujisikie kizunguzungu. Watu wakaondoka na ujumbe mmoja tu siku ile. Leo mapepo yametugaragaza. Sijui unaelewa ninachokisema. Ni mkakati. Tunataka sikio kubwa. Mwambie mwenzako sikio kubwa, mdomo kidogo. Jamani haleluya. Jamani haleluya tena. Kanisa linapenda kelele kelele kelele, fujo fujo. Sema halitaki kutunza muda wa kusikiliza Mungu anasema nini. Na hawa na kanisa namna hii lina mbwembwe. Ni mwanaharakati. Miguu yake haibakigi nyumbani. Huyu mwanamke yuko anazurura, ana program tu huyu anazianzisha. Leo siku 5 za kufukua fukua. Haleluya. Hakikisha tunafukua. Njoo na koleo. Mwambie jirani yako wiki ijayo. Sasa umwambie jirani yako, mimi mnanivunja moyo mhubiri mwenu. Mwambie jirani yako wiki ijayo njoo na koleo, maana tutafukua kila alichofukia shetani. Halafu tunakuja na makoleo, tunafukua, tunafukua, fukua, fukua, fukua. Na Mungu anatuangalia. Can I stay in these people? Hawa watu kweli ndio mimi ninakaa ndani yao. Unafahamu tumempa shetani sifa ambayo hakustahili kupewa sifa. Unafahamu tumemkuza mno. Jina la Yesu Bwana ndilo linalopita majina yote. Anasema katika hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana. Kwa nini tumempa nafasi shetani? Tumempa promo. Aise, kuna watu wanajua kumpromo shetani. Yaliyochukuliwa. Mwangalie mwenzako, mwambie umechukuliwa na sharti urejeshwe. Nimechukuliwa saa ngapi mchungaji? Nimechukuliwa saa ngapi wewe mhubiri? Nani kanichukua? Mbona najiona kama nipo? Lakini kwa sababu ni kijana mdogo, hupendagi vyakula vigumu, ni rahisi kuamini na unachukuliwa. Anamwambia tukajilaze usiku kucha, tupendane, tuenjoy. Ni watu wanataka kusikia kesho Bwana anawapa nini. Kwa hiyo maombi, hata maombi tumeyageuza kama, unafahamu. Kuna siku moja nilikuwa na maombi ya vita. Sema amina. Maombi ya, unajua kupigana katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu kuna namna nguvu fulani pia lazima itumike. Sema amina. Huwezi kumwambia shetani toka kizembezembe. No, no, haiwezekani. Eti toka shetani. Ondoka. Niachie, achia wanangu. Haya sio maombi ya vita. Au unasemaje? Shetani ataelewa kweli? Lazima utumie nguvu. Achia, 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 achia. Unamtingisha huyo Yesu aliyoko ndani yako mpaka na mwenyewe anatoka jasho. Achia, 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 mpaka anasema, ngoja nitoke kwanza, nitarudi baada ya tukio kuisha. Kumbe hatuombi kuongea na shetani. Never. Don't waste your time to talk to the devil. Yaani ni sawa, eti wazee wangu, una mtoto mzuri. Umemwambia kaa hapa uko na baba yako vizuri. Anaanza. Kuna kesi waga zinakera. Baba, nini? Nani kule kanipiga? Wapi tena? Hebu tulia. Unajua unaleta stori za ulikopigwa huko wakati huko hapa. Saizi ni mambo mazuri mazuri huko na mimi. Unaongeaje habari za aliyekupiga? Jamani, tunaelewana kanisa la Bwana?
Tunang'oa, tunafukiza, tunatupa ile bahari ya Hindi. Kuna kipindi nilipokea mafundisho nikawa naogopa kupanda boti kwenda Zanzibar. Maana kuna vitu vimetupwa baharini. Unajua kuna watu wametupwa baharini. Hawa ni watu ambao wanakuonyesha ubaya wa wale wazuri ili wao waonekane ni wazuri. Wanasema leo tu, unawezekana ndugu yako amekutumia nguvu za giza. Sio hapa, lakini kule nilikotoka watu wanaua ndugu zao madhabahuni, wanawaua. Kata shingo, kata. Mwingine anakatia, anaanzia kukata vidole, na kata vidole, na kata visigino, na kata miguu, naondoa mifupa. Ile mifupa naichukua, naisaga kwenye blender. Alafu nikisha isaga kwenye blender ionekane kama ni uji, naona haieleweki, nachanganya na maji ili nitakapo, hapana, ule mchanga nauchukua naenda kutupa bahari ya Hindi. Huyu anamuombea shangazi yake afe. Where is love? Tulipewa roho ya upendo. Natamani tunapokuja mbele za Bwana tuseme, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Wewe uliyeupenda ulimwengu ukamsababisha yule adui ambaye ana sura mbaya ananichukia, na mimi nataka upendo ule sasa uhamie kwa yule, aone kwamba umempenda, aone kwamba ulimfia msalabani. Nataka na yeye aokolewe, maana hiyo ndio furaha ya Mungu. Anasema mpaka wote watakapoijilia toba. Acha kuwa baba yako, acha kuwa shangazi yako, acha kuwa mjomba yako, acha kuwa bibi yako. Huo ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Anasema Yesu, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, kwa sababu siku moja watajua Mungu mnayemwabudu ni Mungu halisi. Nyie hamjafanikiwa kuua watu hapa. Kuna mahali watu wanauawa kanisani, fyeka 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 fyeka, alafu bahati mbaya unaowaua ukirudi, alo, upo? Nipo tu, yani leo wiki hii nimeshinda, yani namshukuru Mungu sijaumwa hata koo. Bwana atusaidie sana jamani, Bwana atusaidie. Haleluya, amen. Muda wangu umeisha, kwa hiyo naomba tusimame, tutamshukuru Mungu wakati tunaenda nyumbani kujifanyia tathmini. Kesho tutaendelea kwa neema ya Bwana, kama tutaendelea tuweze kujitathmini. Tumwambie Yesu, wewe ni kila kitu. Mimi natamani kwenye kinywa changu ulisikike neno Yesu zaidi kuliko kitu kingine chochote. Nimefurahi, nimesikia tuko kwenye maombi ya 70 hours, 72 hours, perfect. But let me tell you, tukiomba, mkitaka tuone matokeo, mimi nawaambieni msimtaje shetani. Tutafute alignment. Sawa, mimi naamini maombi ni kujiunganisha. Yaani Mungu alishajibu, ila sasa sisi ndo hatujui kajibia wapi. Kwa hiyo tunapoomba tunajiunganisha ili tupate kuona kile ambacho Bwana anakisema. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa neno lake. Karibuni tumshukuru Mungu kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wakati huu na kwa neno lako. Asante Bwana kwa sababu unatufundisha, unatupatia akili, unatupatia ufahamu. Unataka tukujue wewe sana kuliko kitu kingine chochote. Na hata ukasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba na mwanao uliyemtuma.
Mfalme, libarikiwe jina lako. Asante kwa neno lako, asante kwa kutukumbusha kwamba Roho Mtakatifu hakuja kutuongoza kututia kwenye hekima zetu na hekima za ulimwengu na mawazo yetu. Amekuja kutuongoza atutie kwenye kweli yote, na neno lako ndio kweli, na yeye anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anatutakasa. Na hata sasa tulipotega mioyo yetu kulisikiliza neno lako, tumetakaswa, tumekwisha kuwa safi. Ukawaambia wanafunzi wako Yesu kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana, asante kwa neno lako ambalo limetutakasa. Asante kwa neno lako ambalo kila tunapolisikia tunatakasika. Tunakubariki Bwana, tunakushukuru Mtakatifu, tunaliinua jina lako Yesu. Haleluya. Haleluya. Makofi, makofi kwa Bwana Yesu.